إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل في علاه: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Nabii Ibrahim alayhi salam na kumwambia maneno haya: waadhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, watangazie watu haji, watakujia hali ya kutembea kwa miguu, wengine hali ya kupanda wanyama kutoka katika nchi za mbali, ili washuhudie manufaa yao na wataje jina la Allah azza wa jalla katika siku zinazojulikana, mpaka mwisho wa aya hizi. Dhakara Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha mtume wake Ibrahim kutangaza tangazo hili la haji, Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, ya Rabbi kaifa uballighu an-nasa wa sauti la yanfudhuhum, vipi mimi nitawafikishia watu wakati sauti yangu haiwezi ikawafikia wote? Akaambiwa, nadi wa alaina albalagh, wewe lingania, tangaza, na ni juu yetu kuwafikishia watu. Kwa hiyo kalu kwamba majabali, milima iliinama, sauti ya Nabii Ibrahim ikawafikia watu wote, ikafikia kila mahali katika dunia, wakasikia sauti yake, miti, mawe, udongo, kila kitu kikasikia sauti hii ya Nabii Ibrahim alayhi salam na kumjibu Nabii Ibrahim. Kila kitu kilichosikia kikamjibu Nabii Ibrahim. Na pia kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimwandikia kwenda haji ila yaumil qiyama, Pia akajibu labbaik Allahumma labbaik. Tangazo hili la Nabii Ibrahim likajibiwa na kila aliyesikia, na jawabu hili kujibu labbaik Allahumma labbaik. Ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyejua katika Waislamu kwamba haji ni nguzo katika nguzo za Uislamu tano. Ni lazima kufanya haji kwa mwenye uwezo wa kwenda kufanya haji. Qala ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia watu ibada hii ya haji wale wanaoweza njia ya kuendea. Kama mtu ana uwezo wa chakula na mnyama wa kuendea au tiketi ya kuendea, ni lazima akafanye haji bila kuchelewa, sababu mtu hajijui, je, atafika mwakani au hatafika, je, atafika kesho au hatafika. Kwa ni lazima kwa mwenye uwezo, lazima afanye haji haraka haraka kabla hajamfikia mauti. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yakulu liyashhadu manafi'a lahum, ili wakashuhudie huko manufaa yao. Kwenda kule Makka kwa ajili ya ibada hii ya haji kuna manufaa mengi. Licha ya ibada hiyo ya haji, lakini kuna manufaa mengi na maslahi mengi kwa wale wanaokwenda kufanya haji. Moja katika manufaa hayo, maghfiratu dhunub, ni kusamehewa madhambi. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayawmi waladathu ummuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anayefanya haji halafu asifanye tendo la ndoa kule wala asifanye maasi yote, atarudi kama alivyozaliwa na mama yake msafi. Man hajja falam yarfuth walam yafsukh raja'a kayaumi waladathu ummu. Moja katika manufaa ya kwenda kufanya haji. Lakini katika manufaa mengine kwenda kufanya haji ni kutekeleza talbia na kuthibitisha aqida sahiha na tauhid al-uluhiyya na kutamka dhikri hii ya talbia ambayo haitamkwi isipokuwa katika umra na haji peke yake. Kila anayekwenda kufanya haji ni sunna atamke talbia. Moja katika manufaa wanayopata mahujaji kule kutamka dhikri hii na talbia hii ambayo haisemwi isipokuwa kule katika wakati wa haji au umra. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Katika manufaa ya haji ni kuonesha na kuthibitisha usawa wa Waislamu, kwamba Waislamu wote ni sawa, hakuna farka baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, hakuna farka baina ya mweupe na rangi nyingine, wote wanavaa vazi moja kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, la sharika lah. Hakuna ubaguzi wa rangi katika dini, hakuna ubaguzi wa kabila katika dini. Wote wanakusanyika na pambo moja, vazi moja jeupe kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha usawa wa Waislamu na kwamba Waislamu ni umma mmoja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, Adam wa Hawa.
Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawajalia nyinyi makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu na mtukufu wenu kwa Allah ni yule mwenye kumcha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha halimun khabir. Kwa hiyo pale hakuna ubaguzi wowote, wote wamevaa vazi moja, wafalme, mawaziri, raia, wote wanavaa vazi moja kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika manufaa ya haji, ihya'u millati Ibrahim alayhi salam waliqtida'u bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi manasikil hajj wal umra. Katika manufaa ya haji ni kuhuisha milla ya Nabii Ibrahim alayhi salam, pia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manasiki hizi za haji na umra, kufuata miongozo ya al-Khalilain Nabii Ibrahim alayhi salam na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufuata miongozo yao katika manasiki hizi za haji na umra. Qala sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu. Kwa ni lazima kufuata na kufanya haji kama haji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahujaji wanatakiwa wajitahidi kufuata mafundisho ya Mtume sallam katika ibada hiyo ya haji, wasifanye kama wanavyopenda wao mahujaji, wafanye ibada ya haji kama alivyoongoza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake alivyofundisha haji. Katika manufaa mengine ya haji, ziyaratul masjidil haram, ni kuzuru Masjidil Haram, msikiti huo wa Makka, msikiti mtukufu kuliko misikiti yote duniani. Kuzuru Masjidil Haram na kusali katika Masjidil Haram, ambapo swala moja ni sawa na swala 100,000 za misikiti mingine, iwe ni swala ya sunna au swala ya faradhi. Kusali katika Masjidil Haram ubora wake ni sawa na sala 100,000 katika msikiti mwingine, isipokuwa Al-Masjid An-Nabawi Madina, sala ya pale ni kwa 1,000 za misikiti mingine, na isipokuwa Al-Masjid Al-Aqsa, sala ya kule ni sawa na sala 500 za misikiti mingine. Idhan, faida nyingine kubwa wanaopata mahujaji ni kwenda kusali katika Masjid Al-Haram, msikiti wa Makka, ambapo ni msikiti mtukufu kuliko misikiti yote. Ni katika misikiti ambayo tushaddu rihal. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, misafara haifungwi isipokuwa kwenda katika misikiti mitatu. Hairuhusi mtu kufunga msafara kutoka hapa kwenda Dubai kwa ajili ya kuona msikiti fulani, la. Hairuhusi mtu kutoka hapa kwenda Imarati, kwenda Sharjah si kwa ajili ya msikiti fulani, la. La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, misafara haifungwi isipokuwa kwenda katika misikiti mitatu pekee duniani: Almasjidul Haram walmasjidun Nabawi Alsharif walmasjidul Aqsa fi Filistin. Bas, hii ndiyo misikiti ambayo Muislamu anatakiwa afunge misafara kwa ajili ya kwenda kuzuru misikiti hiyo. Faida nyingine katika faida za haji ni kwenda kukumbuka yauma al-mahshar wa yauma al-mawqif mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, mkusanyiko ule wa Waislamu wa dunia nzima na zahma iliyokuwepo kule, watu wote wamevaa vazi moja. Mtu anatakiwa akumbuke yauma al-mahshar, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, Siku ambapo watu watasimama mbele ya Mola wa viumbe vyote, siku ambayo watakusanywa wa mwanzo na wa mwisho, siku hiyo ya mahshar, kila mmoja pale katika Arafa na katika Muzdalifa na Mina, kila mmoja anatakiwa akumbuke siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Ni katika manufaa makubwa kukumbuka siku hiyo na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika sisi amlilie Allah subhanahu wa ta'ala, amponeshe na amuokoe na adhabu ya siku hiyo. Lakini katika manufaa makubwa na faida kubwa za haji, aljanna, ni pepo. Katika manufaa makubwa na maslahi makubwa ya wale mahujaji ni kupata janna, kupata pepo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra nyingine inafuta madhambi yaliyo baina yao. Al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma, umra mpaka umra nyingine hufuta madhambi yaliyo baina yao. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji inayokubaliwa ni haji ambayo haina madhambi yoyote, haina malipo mengine isipokuwa janna. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hii ni faida kubwa na manufaa makubwa na maslahi makubwa kwa wale mahujaji. Wameahidiwa pepo ikiwa hawatafanya madhambi yoyote, ikiwa hawatafanya maasi yoyote, ikiwa haji zao zitakubaliwa. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.